Kwa ajili ya kukimbia. Mimi sipati hata usingizi mzuri kwa ajili ya kukimbia wewe. Sipendi haya mambo yatokee, sawa? Ila ninachokuomba baba yangu, sawa? Yaani kama inawezekana uniwie radhi mimi kama kijana wako, sawa? Mimi acha nikapambane. Unavyoniona mimi nilikuwa tu umeona madumu haya, nilikuwa toka naenda huko, naenda kupambana. Sawa? Naenda huko kupambana kwa ajili ya kupata kodi yako wewe. Kwa sababu mimi mwenyewe nimechoka vile vile, vile nimechoka kero zako, sawa? Naenda kupambana nipate kodi yako nije nikumalize kabisa, tumalizane kwa amani. Sio nipata baba mwenye nyumba.
Nisikilize, nisikilize we kijana. Mimi kwenda kurudi, kwenda kurudi. Nimechoka kwenda kunya kula kuharisha kule maharage nimechoka kula. Na mimi nataka nile kuku. Kwa hiyo hiyo kodi yangu naitaka. Niambie tu ni lini unanipa kodi yangu?
Wewe baba mwenye nyumba sikia. Yaani mimi mwenyewe sipendi, sawa? Mimi mwenyewe sipendi hizo kero kero, sipendi. Mwenyewe naboeka vile vile. Kwa sababu mwenyewe nakuona ukienda huko msalani hapa, yani wewe choo kipo karibu na dirisha langu. Ukuta nasikia mishindo tu mibomu kinapiga d d d d, nikasema hii mibomu ya wapi? Au ndo vita vimeshalegea tena ni mabomu ya Mbagala. Anyway, hiyo sio ajenda. Mimi ajenda yangu ni hii. Mimi naenda kupambana. Sawa, kwa sababu maji yenyewe mara wananikopa dumu sijui 200, wakina maisha wananikopa hata nilipi vizuri yangu. Sasa mimi naenda kupambana. Sawa? Napambana hii wiki na wiki nzima napambana. Jumatatu njoo.
Wewe nenda kafanye kazi yako, ukiniletea hiyo pesa mimi na wewe hatutalongana, hatutajibizana. Unipe kodi yangu, mimi nasubiri. Sawa?
Mimi nimekuelewa baba yangu wewe. Mimi mwenyewe sipendi hali itokee, sawa? Mimi mwenyewe sipendi hali itokee. Ila sawa, mimi acha kwanza niende kwenye mahangaiko huko. Nikatafute nini? Nikatafute chochote kitu tuje tumalizane kabisa. Mimi sipendi kama mwenyewe nimechoka babangu.
Sawa, wewe nenda.
Sawa, hamna shida. Yaani unakuja kunidai kodi ya nyumba, mimi sikuwa nakwambia sikupi kodi yako.
Kafanye kazi ulete pesa hapa.
Mchezo nini wewe? Eh? Sasa we mzee, baba mwenye nyumba. Sasa unaenda wapi?
Nini wewe?
Nisaidie hapa tupandishe mtoroli hapa nikakutafutia kodi yako ya nyumba.
Nini mzee, we kijana hauna nguvu?
Sasa uone mingazi yako ulivyoweka hapa.
Wewe usumbufu huo, usumbufu huo.
Sawa, nisukume babangu we.
We kijana unataka kumvunja kiuno? Nakuuliza kiuno changu unataka ukiondoe? Ona.
We sikia baba. We ngoja kwanza.
Ushanchubua.
Tatizo lako unasukuma kwa ulegevu. Mimi mwenyewe umeshasababisha nimeporomoka huko nani mguu wangu umeshabunyunyuka huu.
Twende. Shika. Kijana, shika, shika chuma twende, shika chuma twende.
Ah, twende. Wewe mwenyewe unasukuma kwa ulegevu. Unasukuma utafikiri hauli babangu.
Achia ngazi bibi nchuma, unaondoka huo.
Twende baba, nyanyua.
Ondoka. Akili hauna. Tumia nguvu we.
Yaani unaposukuma kilegelege, mimi nikinishinda nikija huko linakubomoa. Ah, bwana. Sasa unaona sasa jamani.
We kijana, una adabu wewe. Utamvunja kiuno mimi.
Sawa, hiyo nimeweka hiyo.
Haya, safari njema.
Asante. Hii naona nashukuru hii. Hii naona nashukuru.
Safari njema.
Hii naona nashukuru babangu. Dai kodi ya nyumba unanipigia kelele. Hapa yenyewe maji mengine ninayo tayari haya. Hapa maji mengine ninayo.
Habari yako?
Salama.
Habari yako vipi?
Salama.
Mbona kimya sikuelewi? Vipi, mbona kimya langu sikuelewi?
Nimekumbuka bwana wewe, nimekumbuka tena yangu.
Kwa kama umekumbuka mbona hujaniletea pesa yangu vipi? We kaka. We kaka. Napoongea masuala ya hela naomba tofautisha vitu vingine. Nachokihitaji ni pesa yangu. Hivyo mwanaume 1500 siku tatu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kaka unashindwa kunilipa hela yangu, unanifanya makusudi? Ongea kaka, ongea.
Ngoja wewe nisikize kwanza bwana, unipandisha sauti.
Wewe usinipandie sauti.
Sawa.
Wewe usinipandishie sauti.
Sawa bwana, sikupandisha sauti nini?
Wewe usinipandishie sauti wewe.
Nimekusikia.
Wewe unanionaje? Unachukuliaje kuhusu hela yangu? Ehe.
Mimi sio kama mimi nashindwa kupita njia hii kwa sababu nadai hela yako 1500 yako, sawa.
Ehe. Kumbe.
Mimi bwana kuna mambo tu yametokea hapa katikati, lakini mimi 1500 yako nakupa.
Ehe.
Umeona hapa madume yashapungua hapa.
Ehe.
Nishakopesha kopesha kwa maana baadaye nikitoka then nikirudi, sawa?
Ehe.
Naenda nachukua madeni yangu yote na kuja na kumalizia 1500 yako. Sikilize nikwambie, sawa?
Yaani kaka sikia ni kwamba ninachokitaka ni pesa yangu. Hebu unanijua kaka, unanisikia wewe? Tena usinipandishie sauti.
Wewe nisikize na mimi sawa?
Wewe usiongee, usiongee. Wewe usiongee, nataka pesa yangu.
Tulia basi.
Wewe, wewe.
Sawa. Wewe ngoja kwanza, mimi sikuogopi sawa? Sikuogopi wala sikuandafii sawa?
Unasemaje? Haya, unasemaje?
Wewe usininyanyase kwa bukujelo yako bwana.
Unasemaje? Wewe kaka wewe.
Ngoja, tulia kwanza.
Wewe.
Dada. Kwani vipi?
Namdai hela yangu, namdai 1500 yangu mpaka leo siku ya tatu hajanilipa pesa yangu.
Dada, 1500 unamdhalilisha mwenzio mtaani?
Ndio hivyo dada, kama nayo nipe. Kama nayo nipe.
Sawa, sio shida.
Sawa.
Kaka, shika hii hela. Mlipe hela yake.
Leta bwana.
Sasa msubiri.
Wewe, sina change.
Una change vipi wewe 1000 wewe ngoja kwanza.
Sina chenji. Wewe tumeshamalizana.
1500 unachofanya 10,000 bwana wewe.
Yaani nikwambie kitu, kati siku zote tatu zokana na pesa yangu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Yaani ndio imeshazaliwa na tumeshamalizana.
Kwa ndio 10,000.
Tumeshamalizana.
Ndio 10,000.
Ndio hivyo. Kapata uko na kuchukulia.
Wewe nipe change wewe.
Sina.
Kaka, kuwa makini. Usikubali kudhalilishwa na mwanamke mtaani. Alafu nikuulize, hivi kijiwe chako kiko sehemu gani?
Hiyo kijiji changu kiko sio mbali sana kutoka hapa mpaka hapo. Ni hapo kwa mzee Tia hapo kwenye kona hapo kati hapo.
Ah. Basi sawa. Kuwa makini.
Asante sana dada yangu kuniokoa.
Haya, sawa.
Hebu msikilize.
Anasemaje mwanangu? Unaona mademu siku hizi?
Anapenda watoto mshikaji huyu.
Hapo akifika tu.
Acha bwana.
Kama unatumia mshiko.
Ndio anakuja leo.
Eh bwana.
Mimi sikwenda mwanangu hata jobu siku hizi.
Zingatia vipindi.
Aje geto ndo mle chips.
Hapo umetumia akili.
Nakukubali mwanangu.
Hapo na mimi umetumia akili.
Nakukubali.
Ana demu? Ah, sio kweli bwana. Eti ana demu mkali.
Mtu akashika simu kama anachati na mtu kumbe anacheza game. Hapo utamkuta anacheza game.
Sana.
Hamna kitu, hamna vyombo.
Kwanza umeona ana ufunguo kwanza una nini huo ufunguo? Ufunguo nini kwanza?
Pikipiki. Anaweza akakwambia funguo ya geto kumbe hamna kitu.
Hebu siku moja mlete waonyeshe waone. Wasio wanakusema sema tu.
Anamjua mamake mdogo mwenyewe huyo.
Haya, zima moto hiyo, zima moto hiyo, zima moto. Ah, zima moto, zima moto.
Vipi wewe mwana?
Vipi bablai?
Wewe anakuaje baba?
Wewe bwana sasa.
Baba uloto umeisha au?
Karibu, hebu karibu na ukae bana. Oe, vipi babu? Haya, karibu nao uchangie mada hapo. Mwa kutwa nzima tu na toroli na maji. Hebu nao kidogo punguza hapo.
Kidogo.
Mzee wa maji maji taka.
Kwa mama umepeleka kule kwa nataka dumu nne, ushampelekea?
Nani?
Kwa mama pale. Alikuwa anataka dumu leo asubuhi, alikuwa anataka kufuafua pale. Ushampelekea kama dumu nne hivi.
Ah, sijapeleka mwanangu.
Basi tulia kwanza utapeleka. Wewe piga story na wana kwanza hapo utapeleka.
Kama lakini.
Fresh. Umeadimika.
Naona nyewe mnazidi kunawili tu.
Ah.
Moja kama mzungu ya
Si hayo maji, maji hayo, maji, maji mengi. Mwana piga maji huyo.
Wakishua huyo achana naye.
Kweli akishua.
Hatupe madili.
Nimekuja na kitu.
Ndio.
Kitu tena.
Tupe kitu mwanangu, tupe kitu rafiki yangu.
Tulieni jamani. Njua wenu wenyewe. Mwamsikia maana ya nini?
Hapo sasa.
Sasa kitu chenyewe unajua kikoje? Kiko hivi. Mwanangu juzi kati wakati nipo kwenye harakati zangu na andalanda nikakutana na yule demu mwenye nani venye wenyewe utafikiri nani mizizi ya nani Huyo huyo.
Pacome.
Ah, wanangu.
Baba.
Sikia.
Ndio.
Nini? Naye kwa sababu ilikuwa yule demu bwana ukweli alikopesha mkujero. Unaona? Ndio kuna madaga ndio kuchukua pale kwa kampa mkujero.
Alikopesha bukujero ulimuuzia maji.
Kuna mitikasi yetu tu, unaona? Baada ya kunipa nikaingia mitini siku ya kwanza, pili, ya tatu. Sasa jana kama zali la metali yani. Yeye anatokea tu chia. Dogo huyu hapa alikuwa kakaa kijiweni na wenzake anasukasuka na wanasukana nini?
Oh, kamlipa.
Sio mchongo ulivyotokea. Baada ya kuja wewe nimekuona hata pele. Hela yangu iko wapi mkujero yangu? Hapa ondoka bila mkujero yangu. Wewe mwanao kajibazia enzi pale. Alikuwa na mashoga zake pale, machula machula pale, akawa anacheka.
Ananicheka pale mwanangu.
Na kile kidemu mapepe.
Mapepe kweli. Naweza fikiri nisibuza mara kwanza nikajifanya tu nani. Lakini baadaye nikadawe. Nikaa nakisikiliza. Nao katokea dem fulani mwanangu.
Wacha we.
Mtoto
Mweupe, mtoto mweupe vibaya mno.
Mungu anajua kuumba. Mungu anajua kuchora. Mungu anajua kuyakatakata maumbo.
Hizo story ndio uache baba. Yaani tushalizwa sana, tushanunua chips sana.
Nikwambie. Wewe unanunua chips?
Baba unauza maji.
Nisikie nikwambie.
Unashobokeana tena watoto?
Bado tena hapo juu yake.
Sio kama nilishoboka, sawa. Bale mwanangu katokea mtoto, sawa. Baada ya kutokea pale
Mtoto mdogo, mtoto mwanamke au mtoto pisi.
Kwanza nani mnaita nini zile? Mnaita nini? Hizi nini?
Huyu pisi anasoma.
2x2 zinaitwa zile.
Hatari wanaita misibuza sijui na nini? Misambwanda. Yaani ukiangalia msambwa utafikiri mshangazi yani. Lakini mtoto mwanangu mle mle mwanangu. Oya. Mwanangu pale mtoto kaja pale akamwambia, dada mambo vipi? Mambo vipi? Mambo gani? Anakuhusu nini? Akamwambia kwani kuna shida gani? Kuna shida gani? Huna mdai Bukujero. Siku ya tatu leo anafanya kazi ya kunikwepa kwepa tu. Akamwambia wewe dada, yaani kweli Bukujero unamzalisha mkaka watu barabarani mbele za watu kama hivi? Ambaye Bukujero ana rais, kama unamlipie. Huwezi amini wallahi mwanangu. Yule dada akaingia kwenye pochi, akachomoa teni. Teni nyekundu.
Ile nyekundu kabisa yenyewe kabisa ile.
Yule dada simjui, sawa? Simjui, anifahamu wala mimi simfahamu. Kachomoa teni mwanangu. Yule kaka, mpe kaka, siku nyingine kuwa makini. Usikubali kuzalishwa barabarani na wanawake kama hivi. Yule dada nilimwangalia, nilimkata jicho sijamaliza.
Michael, kazi yako hiyo mbaya unaofanya.
Fanyaje kaka yangu?
Unajidhalilisha sana Michael.
Ngoja hapo kwenye hiyo teni tunataka kujua yule cha maneno hajaingia tamaa kweli.
Ngoja sasa nikwambie sasa. Baada ya kutolewa ile teni, yaani nimepewa ndo nakabidhiwa mkononi hivi. Mkono kashafika yule nani changaranguta.
Yaani wewe unateseka unakula kwa utamwachaje mtu achukue 10,000 unadaiwa 1500? Hiyo riba hiyo za riba.
Cha kushangaza.
Wewe nenda kauze maji. Wewe ukamwachia mtu.
Kauze maji. Kauze maji. Kauze maji. Kauze maji tu. Wewe sema tu mwanangu, hamna noma.
Una maisha. Na utafaa malapa mpaka ukome mdogo wangu.
Huyu jamaa tudanganya sana kwa uongo.
Huyu jamaa sio anakuja kijiweni bwana.
Oya. Nenda bana.
Asio anakuja kijiweni.
Sema nini wewe dogo, pia unadaiwa na Bi Mwarabu, unaenda kuomba jembe hujarudisha mpaka leo. Dogo kalete jembe.
Mambo gani?
Nenda kalete jembe.
Mwenyewe.
Halo. Marhaba, ujambo eh? Salama salama salama. Umeshindaje? Ah, salama kabisa. Ah, basi naomba nipigie baada kama dakika 2 hivi, kuna mgeni kidogo. Haya. Karibu.
Asante. Shikamoo babu.
Marhaba, ujambo eh?
Sijambo. Samahani, naomba kukuulizia.
Ndio.
Kuna kijana fulani namuulizia, sijui utakuwa unamjua.
Anaitwa nani?
Nilisahau kumuuliza jina lake, lakini huwaga anasukuma matoroli.
Matoroli ya mizigo, matoroli ya maji au matoroli ya nini?
Anasukuma matoroli ya maji.
Aha. Sasa kwa kuwa wapo wengi na kuna kijiwe chao pale mbele, labda nenda pale kamuulizie. Kama ungekuwa unalifahamu jina ilikuwa kazi rahisi kabisa, lakini kwa kuwa ulifahamu jina, nenda pale kijiweni kwao, kuna matoroli mengi tu, vijana wengi tu wanauzauza maji.
Sawa, nashukuru.
Asante, karibu tena eh?
Aya, asante.
Karibu sana eh? Karibu mjukuu wangu. Haya. Ah, mashallah. Mtoto kaumbika na mtafuta muuza maji. Haki ya Mungu, dunia hii jamani.
Hivyo yule si wa kuolewa kukaa ndani na mmewe kabisa. Haya ndio kazi ya Mungu ya bwana. Ah. Haya, mtoto kaaga nyumbani kwao, naenda mjini, ndo anaenda kumtafuta muuza maji. Haya, sisi wazee tupo bwana, tunaangalia maji.
Sana.
Mongo ile mbaya rafiki yangu.
Kijana hasa anakuja kijiweni yule. Mongo sana.
Ndio hivyo tu jamaa mongo sana. Sio hata tufanyaje?
Sema katika 10 unaokota moja au mawili.
Mawili sawa sawa.
Huwezi jua. Wasema nini wanangu? Huyo hapo sasa. Unajua ile ngoma ile shemeji yenu.
Tulieni mwanangu.
Huyo mshaona.
Acheni rafiki yangu.
Baby baby.
Wana mtoto hilo.
Tulia baba.
Jamani. Jamani unatisha dada.
Kama mimi najuana naye wanangu.
Unajuana naye?
Karibu.
Na mimi nikuulize.
Bila kuuliza wewe uliza tu. Yaani hapo sehemu salama wewe uliza tu. Bila samani.
Namuulizia.
Nani?
Nani
Hapa tuko kibao.
Wako wengi naona hapa vijana.
Yupoje? Yupoje? Yupoje?
Kwa vyeo imalize.
Ah, Kito huyo.
Mrefu.
Mshikaji anamuulizia Kito.
Ah, Kitololi. Kitololi.
Yule ana madeni kibao.
Kitololi. Ah, deni jengine hili. Ili deni jengine. Ah, tuambie wamdai shilingi ngapi? Wamdai shilingi ngapi dadangu sema. Maana yule mzee wa madeni. Akikopa alipe.
Nataka maji.
Wataka nini maji au?
Shida gani?
Gani?
Nzuri hivyo
Unasikia oya wewe nani? Oya. Unajua zile mambo za Zali.
ZALI la mitali.
Wewe dada yangu kama atakawekeze pale umeumia. Huyu mnyama Balotelli huyu hapa. Huyu uko siku mpaka leo. Umemuona ni Samboi. Tena huyu hapa mnyama.
Balotelli huyu hapa mnyama.
Tena huyu hapa mnyama. Oya kidari sipati. Oya Teli mwenyewe huyo hapa. Kidari.
Mnyama.
Wewe unakuwa na mtu msukuma nini yule? Shida gani bwana? Ushajua. Ushajua. Au wewe unasemaje?
Mimi kajua kama anataka maji. Mimi kajua kama anataka maji bwana, kumbe
anamuulizia mtu wako kapita zake na midumudumu yake huko.
mchizi Wewe ameenda hivi.
Mtoto mzuri, maji maji. Au anakuonga maji ya kuoga.
Acha hizo bwana, hizo
Wewe tamaa. Sema nini? Wewe sema yule mtoto hatari.
Wewe Unamuonaje?
Kinyama rafiki yangu. Mwenyewe mwanangu Ile mbaya.
Baba.
Lamba lamba yani.
Lamba lamba maji. Muuza maji anamuuziwa nini? Muuza maji
Sema nini? Mdogo wangu asipotezee. Wewe mtoto peleke jembe la watu kwa Bi Mwarabu.
Angalia
Wadogo yake azima vitu arudishe.
Fika yule nani yule nani kitoroli kafika na maji yake.
Wewe ile ungegonga mlango.
500 kupe.
Ungepiga hodi mtu anavua nguo.
Eh? Ah, sawa. Sasa mwingine? Ah, sawa. 500 eh?
Wewe Mia.
Ah.